Shalom, naitwa David Sima. Karibu sana kwenye akaunti yangu ya YouTube. Na kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo na mafundisho mbalimbali ambayo nitakuwa nikiyaweka hapa. Hongera wewe ambaye umefunga, unaomba kwa ajili ya kupata mwenza wako wa maisha. Unafanya jambo zuri sana. Tutaangalia maombi ya kuomba kwa ajili ya kupata mwenza wa maisha, yani mume na mke. Maombi haya ni maalumu kwa mtu ambaye hana mahusiano na anahitaji mtu atakayeingia naye kwenye mahusiano hadi ndoa. Na jambo la kwanza, muombe Mungu akuongoze kwa mtu aliyemkusudia. Usitumie akili zako pekee katika kutafuta, bali mwambie na Mungu akuongoze kwa mtu aliyemkusudia. Mwambie Mungu, na kuhitaji wewe uniongoze kwa mtu sahihi. Onesha kwa Mungu kwamba yeye ndiye pekee atakayeweza kukuongoza kwa mke na mume wako. Onyesha ya kwamba hauwezi wewe peke yako, hauwezi kwa akili zako, hauwezi kwa jitihada zako. Onyesha kwamba unamhitaji Mungu ili aweze kuingilia kati. Kumbuka, mwongozo wa Mungu ni mwongozo sahihi. Mungu alimuongoza mtumishi wa Ibrahimu kwa ajili ya kwenda kumuongoza kwa ajili ya kumpata mke wa Isaka, na alimuongoza vyema, malaika zake walitangulia mbele yake. Kasome Mwanzo sura ya 24 utaelewa vizuri. Taka nguvu za Mungu zikuongoze, na Mungu hawezi kukuongoza kwenye njia mbaya. Mungu hawezi kukuongoza kwa mke ambaye si sahihi kwako. Na jambo la pili, mwambie Mungu akupe kibali kwa mwenza wako mtarajiwa. Yule ambaye amekusudiwa kwako akupende na kukukubali, kwamba siku huyo mwanaume akikuona tayari akupende, na isiwepo sababu ya yeye kuchelewa kukuambia kuwa nakupenda na niko tayari kuanza mahusiano hadi kwenye ndoa na wewe. Siku huyo mwanamke akuone, asiwe na sababu yoyote ya kukataa kuingia na wewe kwenye mahusiano hadi ndoa. Kwa hiyo vunja kila roho iliyotuma kwako kukuondolea kibali. Futa katika jina la Yesu kila maneno yaliyotamkwa kukuondolea kibali. Upate kibali mbele ya macho ya mtu ambaye atakuwa na wewe, mbele ya macho ya mtu aliyekusudiwa kuwa na wewe. Tutaangalia kwenye Esta 2:1, tunaona mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme. Alipata neema na kibali. Unajua neema maana yake alipata tu neema, sio kwamba alistahili, lakini Mungu alimstahilisha. Kwa hiyo Mungu akupe kibali. Kuna sehemu kabisa unaona sio kwamba ulikuwa unastahili kupata hiyo nafasi, lakini kwa sababu ya neema za Mungu, kwa sababu ya kibali cha Mungu, Mungu anakustahilisha, unapata yule mke, unapata yule mume. Kwa hiyo usitake kutumia akili zako, bali omba neema ya Mungu, kibali cha Mungu kiingilie. Neema ya Mungu ni kubwa mno, ikiingia kwenye maisha yako inakustahilisha hata yale mambo ambayo ilikuwa ni ngumu kwako kuyapata au kuyapokea. Kwa hiyo ndio maana ni vizuri kuomba Mungu kukuongoza, kwa sababu Mungu ndiye anayetoa kibali, Mungu ndiye anayetoa neema. Kwa hiyo hakikisha unatembea na Mungu, unasimama imara, ili neema na kibali ziwe juu yako, juu ya yule mtu ambaye amekusudiwa kwako. Jambo lingine la tatu, kataa kucheleweshwa na shetani. Nikisema kucheleweshwa na shetani ni kwamba kataa kukutana na wale ambao sio wa kwako au ambao hawajakusudiwa kwako. Kataa kukutana na watu ambao hamuamini katika imani moja, maana hao pia watakuchelewesha. Kataa kukutana na wanaotanguliza tamaa mbele badala ya Mungu. Hao wote ni wachelewesha muda, wameandaliwa na adui kuchelewesha watu. Kwa hiyo ukiwa na macho ya rohoni, kataa kabisa. Ukionana na watu wa hivyo, kataa kuingia nao kwenye mahusiano.
Unashangaa unafuatwa na kila unayemkubali anataka mwili wako kabla ya ndoa. Mkimbie mapema, usikubali kupotezewa muda. Unashangaa unafuatwa tu na waume za watu na wanataka kuwa na wewe. Yaani ukiona mambo kama hayo unapaswa kusimama imara na kukataa kila roho inayotaka kukuchelewesha, maana sio hali ya kawaida. Inakuwaje wewe ni binti mzuri tu na unafuatwa na waume za watu, unafuatwa na watu ambao sio wa imani yako. Wanakuja wanaume tu ambao hawana lengo la ndoa. Kataa, sema nakataa kucheleweshwa na shetani, hawatanifuata, hawataniona. Unaomba kibali cha Mungu kitembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikubali, usichukulie poa tu. Wewe kila mtu anakuja ni wa imani tofauti, kila mtu anakuja ni mume wa mtu, unakutana tu na wake za watu, unakutana na watu wa imani tofauti. Kataa hiyo roho, ni mpango wa adui kukuchelewesha wewe kufikia kwenye hatima yako. Mwambie Mungu, nikutanishe na wakwangu, sitaki mume wa mtu wala mke wa mtu, sitaki mtu wa imani tofauti na mimi. Hakika Mungu atatenda kwako. Mwambie Mungu akuongoze, usikubali kucheleweshwa. Jambo la nne pia, kataa kujichelewesha mwenyewe. Mwambie Mungu nisaidie nisijicheleweshe. Mwambie Mungu nifungue macho yangu ya rohoni, maana kuna mahusiano ukiingia unafungwa hata ufahamu wako. Kwa hiyo hakikisha unaomba maongozo ya Mungu na wewe unasimama imara na Mungu, ili usiingie kwenye mahusiano ambayo ni ya giza na wewe ni nuru. Kuna yale mahusiano kabisa unaona hapa hatupigi hatua yoyote, lakini bado umekaa hapo miaka 5, mwingine 6 hadi 7, na bado hamjafunga ndoa. Unaomba Mungu akupe ndoa, lakini una mahusiano na mke au mume wa mtu, hapo unajichelewesha mwenyewe. Unaomba Mungu akupe ndoa na kwenye mahusiano yenu mnatenda dhambi, mnashiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, hapo unajichelewesha mwenyewe. Upo kwenye mahusiano na mtu ambaye sio mwaminifu na bado umekaa hapo. Mwanaume ana wanawake wengi, mmepangwa hapo, leo yupo kwa yule, kesho kwa fulani, na bado unategemea ndoa. Unajichelewesha. Fungua huo ufahamu wako, mwombe Mungu leo kwenye siku yako ya maombi, mwambie Mungu nisaidie, Mungu nisaidie juu ya haya mahusiano, hebu fungua ufahamu wangu. Pale ulipofungwa fungua. Kuna watu wanakaa kwenye mahusiano ambayo sio sahihi miaka 3, 4, 5, wanapoteza muda. Kwa hiyo usikae kwenye mahusiano eti nampenda. Unampenda lakini anakupotezea muda. Unampenda lakini anataka ukalale naye kabla ya ndoa, anataka umzalie kabla ya ndoa. Hayo mambo yote ni kujichelewesha. Usikubali. Ukiona upo kwenye mahusiano ya hivyo, usiendelee kukaa wala usiingie kwenye mahusiano ya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la tano, ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie. Kuhusu mwenza wa maisha yako mtarajiwa. Kwa hiyo ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie kuhusu mwenza wa maisha yako mtarajiwa. Mwambie Mungu, naomba unipatie mtu yule ambaye wewe umemkusudia Baba, na sio akili zangu na mawazo yangu. Mungu hawezi kukuletea mtu ambaye hakufai. Siku zote mpango wa Mungu ni mzuri sana na anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema. Mungu anakupenda. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuongoza kwenye njia ambaye ni mbovu. Kwa hiyo ruhusu Mungu akuongoze. Kwa hiyo naomba nikuombee Mungu ili akusaidie, akuongoze kwenye njia nzuri. Na kuombea, lakini na wewe pata muda wako wa kuomba. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, asante kwa mtu huyu aliyenisikiliza mpaka hapa. Ninamwombea mtu huyu, umjalie mwenza sahihi kwa ajili ya maisha yake.
Omba umuongoze kwa mtu sahihi katika jina la Yesu. Popote alipo mtu wake, umuongoze huko, na watakapokutana ukampe kibali kwake katika jina la Yesu. Nakataa roho ya kukataliwa, nakataa roho ya kukataliwa. Roho hiyo haitamfuata, bali kibali kitakuwa juu yake. Inamwombea macho yake ya rohoni yaweze kutiwa nuru, yaweze kufunguliwa. Asimkubali mtu ambaye atamchelewesha. Muondolee kiu ya kutaka kuwa na mahusiano na wake za watu na waume za watu katika jina la Yesu. Ninamwombea macho yake ya rohoni yafunguliwe na asikae kwenye mahusiano au asiingie kwenye mahusiano ya kumchelewesha. Ninakataa roho ya kufuatwa na waume za watu katika jina la Yesu. Afuatwe na mtu wake sahihi tu. Kama kuna maneno alitamkiwa kwamba hatakuwa na ndoa nzuri, ninayafuta hayo maneno katika jina la Yesu. Kama kuna mtu alimfanyia uganga kwamba asipate ndoa nzuri, ninakwenda kinyume na uganga wake katika jina la Yesu. Kama kuna roho zozote za familia ambazo zinamfuatilia na kutaka kumfananisha na hali zingine za kifamilia kwamba kwa sababu fulani hakuwa na ndoa na wewe hivyo, nakataa katika jina la Yesu. Eti kwa sababu kwenye familia yenu hakuna mtu anadumu na ndoa, eti na hiyo roho inakufuatilia wewe, nakataa katika jina la Yesu. Ninavunja kila maagano ambayo walishawahi kuingia ambayo yanakufanya usipate ndoa katika jina la Yesu. Hakuna agano litakaloweza kukufuatilia. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe umekombolewa na Yesu, na kuombea upate mwenza ambaye ni kusudi la Mungu kwako, mwenza utakayemfurahia, mwenza ambaye atakuwa ni mwaminifu katika jina la Yesu. Pokea hayo yote na ingia kwenye maombi, muombe Mungu kwa ushindi mkubwa, ukiamini ya kwamba atakuongoza kwa mwenza sahihi. Mungu akubariki sana. Kama umenisikiliza mpaka mwisho, basi kiri ushindi huu kwa kukomenti hapo amina kubwa. Ubarikiwe sana. Mungu akupatie mwenza sahihi na kuongoze kwenye njia sahihi. Amen.